Habari mdau wa sayansi ya mapishi, Hebu wewe leo umeunda vipi sahani yako ya mlo? Sahani yako, sahani tiba. Mimi bwana, kwa kuzingatia kitabu cha sayansi ya mapishi, kwa mujibu wa kitabu hiki ukurasa wa 390, ambapo tunajifunza namna ya kuunda sahani. Mimi bwana, kwenye kuangalia hapa leo nimeunda kwa kutumia nyama ambao ni mlo mkuu, lakini vile vile tunapaswa kuwa na milo saidizi hapa. Mimi leo kwenye mlo saidizi wangu nimeamua nichague chapati ambayo imetengenezwa kwa unga wa korosho. Unga wa korosho, lakini vile nina mboga za majani kidogo na kipande cha parachichi. Katika kitabu hiki cha sayansi ya mapishi bwana, tumeelezwa namna ya kuunda sahani. Kwa hiyo mimi leo nimeamua kuunda sahani yangu kwa mtindo huu. Mlo mkuu ni nyama, kama unavyoziona hapa mimi najipakulia minyama, lakini kuna chapati ya korosho ambao ni mlo saidizi, nina mboga za majani pamoja na parachichi. Wengi huwa tunakosea namna ya kuunda sahani. Tunaposema kuunda sahani, lazima tuzingatie utaratibu wa kuunda sahani. Kama umejisahau, basi kitabu cha sayansi ya mapishi kipo kukufundisha namna ya kuunda sahani. Kupitia ukurasa wa 390 tunaelekeza namna ya kuchagua mlo mkuu na mlo saidizi. Karibu sana kwenye menyu yetu ya leo. Mpishi tayari kaishatuandalia hapa chapati, nyama na mboga za majani. Karibuni kutekeleza sayansi ya mapishi. Unaweza ukatekeleza popote pale unapokuwa, ili mradi tu ufanye choice nzuri. Karibu sana na nikutakie kuendelea kutufuatilia sayansi ya mapishi. Uelewi kwenye hiki kitabu, fata basi, jifunze kupitia Instagram yetu ya Sayansi ya Mapishi, au endelea kumfuatilia Dr. Boaz Mkumbo kupitia Instagram. Lakini vile vile mafundisho haya ya jinsi gani unaweza ukajikumbusha namna ya kuunda sahani, fata kwenye YouTube yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD, uendelee kujifunza ni namna gani unavyoweza kuandaa sahani tiba. Hii ndiyo sahani tiba iliyokamilika, na hii ndiyo menyu yangu ya siku ya leo. Nikutakie weekend njema, mimi naendelea kuburudika. Karibu sana.